Zinakuwa nyingi shekhe, sisi tulisema eh? Ndio zinakuwa 500,000. Zile 500,000 inshallah zimefika. Naam.
Kizuko umeniambia nizitie sehemu.
Na ile 100,000 ile ya mwanzo ya ndugu yetu wa Ruziba. Alhamdulillah, ile 300,000 ya wazazi ilikamilika. Takbir. Wazazi hawaendagi nusu, uongo kweli?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reka dushimire Allah subhanahu wa ta'ala yadushoboje uno munsi gukora ibikorwa bidasanzwe, cyane cyane tubashimire ukuntu mwitaba akamo tubatera uko bukeye nuko bwije, kandi igitigiri cy'abitaba bino bikorwa kikabandanya ciyongera. Amahoro n'imigisha bihundagare ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rero nta byinshi mfise novuga kuko ibikorwa nkuko uhejeje kuduha mikoro yabivuze nivyo vyivugira. Murabona yuko two turakora ibikorwa bidasanzwe kuri iyi nyubako yacu. Ijambo rero nyamukuru riza gushikirizwa na Mheshimiwa Mufti y'uno munsi, ariko tutaramuha akanya kuko ijambo ryo ryararisanganywe. Turashaka duse nk'ubamenyesha yuko uno munsi twaronse isima ivuye kuwitwa Aziza Singira nkayo wo mu Carama, yazanye imifuko mibiri y'isima, aho yatanze isadaka asabira umugabo wiwe asanzwe afise uburwayi bwa AVC n'umwana we yitavye Imana, agasaba yuko Mheshimiwa Mufti yobasabira idua niyaza gufata ijambo. Hari idaya twababwiye n'uwe yabandanije ariko aritanga, yatanze imifuko 8. Hari sisters, hari abigeme basanzwe bakora ibikorwa byo gufasha, kandi barakora n'amasabuni. Ayo masabuni bakayajana mu bitaro, bonyene baca bayagura bakayajana mu bitaro kuraba abagwayi, babaha uburyo bwo gukora amasuku, amapampers. Ivyo nivyo bakora. Nabo nyene bazanye imifuko ibiri y'isima. Hari uwitwa Asmani Hassan yazanye umufuko w'isima, hari Kundila Khair Buterere nabo nyene bazanye imifuko ibiri y'isima. Abo bose dushize ko hatarimo ya mifuko 80, no kuvuga aha hari imifuko 15 yiyongeye kuri rya mifuko 80. Uno munsi twegeranye twashoboye kuronka imifuko 95 y'isima. Takbir. Nibaza yuko ibikorwa biriko biragenda neza. N'ubundi tubandanya kubahimiriza ku bikorwa biba buri munsi wa gatandatu no kuri Ijumamosi kurikira. Insha Allah nitwashikayo tubandanye guhimirizanya kugira tuze twitabe turi benshi, maze ibikorwa tubandanye tubikora kuko nkuko mubibona biriko biragenda neza. Rero iyo Ijuma ikurikira Imana idushoboje nkuko uwariko aratangaza yabivuze, turashobora gusanga izikorana zihagaze, ibikorwa nibitaba birahera neza, tuba two turakora beto yo ngaho, atari beto yaba yaheze tuzoba turi ku makoloni ikaba itarahera naho nayo nyene tuja dushikiramo, no kuvuga ibikorwa byo gukora ntibizobura insha Allah. Rero twashaka kandi no kugenderaho twibutsa abamama bose, ahari itangazo ryaje ngaha, abamama bose muratumiwe n'abamama bo muri Mugere kugira ngo muze mwitabe ku munsi w'ejo Masjid Sakab Kanyosha, muzoba mufise mwaramutse mugenderwa n'usanzwe arongoye abayisilamu, abamama b'abayisilamu ku rwego rw'igihugu, azotemberera iyo komine ya Mugere ku musigiti wa Sakabe mu Kanyosha. Muratumiwe rero mwese muze gushikira abamama bo muri Mugere kuri iyo sango, niyo ndongozi yanyu izoba yabatembereye. Wa bilahu tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuva igihe cy'isaha 2 zo mu gitondo ngira azoba yamaze kubashwaramo, muze mwakirane ugweze mwese. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Watukufu wa Islam, hata sauti kidogo imepotea kwa sababu ya kufurahi sana. Aliyekuwa mbele yetu anatusaidia kufanya tashkili amesababisha tunacheka sana na tunafurahi sana. Allah amlipe kila la kheri. Mheshimiwa Kadhi wa nchi yetu ya Burundi, Mheshimiwa Naibu Mufti na waheshimiwa wote viongozi nyote, akiwemo naibu wa mkutano wa watu wote inshallah wa Assemblée Générale, kiongozi wangu Mzee Amuri, na waheshimiwa wakina mama nyie wote, niwaombe mnikubalie niwasalimieni nikisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtanisamee sauti haitoki vizuri, lakini zoezi ambalo tuko tunafanya ni zoezi ambalo kusema ukweli halina shaka kama lina baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, halina shaka. Leo tumekumbuka mengi mpaka pakatajwa mashehe zetu Sheikh Mahmud Yusuf, pakatajwa Sheikh Abubakar Ali Mufti al-Asbaq. Nilikuwa nataka mnikubalie vile vile, mimi niko kiongozi wa 10 wa mufti wote waliopita hapa wako 9. Mimi nitatoa laki ingine moja ya kuwatolea hao waliopita hapa.
Takbir.
Nimepita nakumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikisema katika maana yake ya kwamba maiti kule alipo kuna kipindi anapandishwa daraja, alafu anastaajabu, anamuuliza Mwenyezi Mungu, haya yanatoka wapi? Allah anamjibu, anamwambia haya ni yale ambayo uliyoyaacha duniani. Ni mtu mwema, rafiki yako, jamaa yako akumbuka duniani. Wallahi watukufu wa Islamu, huyu uongozi una matatizo mengi. Waliopita hapa walipatwa na mengi sana. Kuna wale ambao wakingali hai, kuna wale ambao walishafariki. Wote kwa jumla, kama sikusahau, mimi niko wa 10 au kama sio wa 11. Nitatoa 100,000 kwa hao watu wote inshallah taala. Na niombe Waislamu wote wakumbuke ndugu zao, wazazi wao, alafu vile vile na wenyewe wajikumbuke. Allah tukutanishe na hao waliotangulia hali ya kuwa tuko katika hali nzuri, hali ya furaha inshallah taala. Alafu pili, watukufu wa Islamu, kuna yale ambayo yatawakata nguvu, watakuja watakuambieni kuwa acheni kutoa, si zinakuja kuja. Juzi kuna mwenyewe tulikutana kanaambia yale uliyozungumza Gitega kwamba siku ya kutawazishwa kwamba sahani ya COMIBU waliokuwa wamezoea kuilia eko maana yake imeisha anguka, imeisha pasuka, lakini wewe umeitengeneza imekuwa ni sahani yako. Ndo mtu anakuambia hivyo tu. Nikimuuliza nimeitengeneza imekuwa sahani yangu vipi? Ulienda Warabuni au unafikiri Warabuni wanaweza kutokupata kitu kidogo? Lakini walioenda Warabuni ni wengi wanaoenda Warabuni. Na alhamdulillah mara nyingi siendi peke yangu, naenda na watu wengine. Sasa ni kwamba ya kuwakata nguvu yatakuja na mwenyewe atayaamini hivyo hivyo anavyoyapata, hatakuwa ni mwenye kutoa tena, yeye atajizuia kutoa kwa sababu ataona kwamba huenda labda mufti imekuwa ni sahani yake. Sasa yuko anaongeza chakula kwenye sahani ya mufti na ili hali ilikuwa iongezeke katika jamii. Sasa kwa hivyo watukufu wa Islamu, nakumbuka kama safari ya kwanza nilienda niko mufti, Ni safari ya Bahrain. Wallahi hata tende hatukupewa. Hata tende. Na nilienda na Sheikh Mufti Sheikh Shabani Ali. Hata tende. Juu umeenda katika conference au kwenda kuchukua hela. Ni safari ya conference. Safari ya pili nafikiri yenyewe nilifanya hapa Masri, hapa juzi tu. Ni conference vile vile. Haukwenda kunako kuchukua hela jamani. Sasa watu wakienda na maneno ya watu hawatotoa. Na ukitoa ni faida yako, usipotoa vile vile ni hasara kwako.
Hata naibu mufti alienda.
Hata naibu mufti alienda mamlaka. Lakini alienda kwa musabaka, kwa israfu ya musabaka wa mtoto wetu ambaye alikuwa amepata hiyo zawadi ya kwenda katika nini huyo musabaka wa Qur'an. Sasa hayo mtakuwa mnayasikia, yatakuwepo mengi ya kuwavunja nguvu. Na ndivyo shaitani alaihi laana hawezi kukubali kitu kama hichi kiweze kutendeka, kiweze kukamilika bila kupitia njia kama hizo. Ni lazima tupitie katika mambo kama hayo. Sasa watukufu wa Islam, tuna ripoti ya mwezi wa 9. Tulianza na zoezi letu la mwezi wa 8 tukapata milioni 65. Tukapata milioni 65. Tukawaambia kama kuna mkoa ulikuwa umetoa emo milioni 40 na 48. 58. Mkoa ulikuwa umetoa 58. Wallahi hiyo ripoti ilisababisha watu kidogo wanashtuka, na alhamdulillah huyu mwezi japo kuwa hatujapata nyingi sana mwezi wa 9, jamani tuko mwezi wa 10, tunawaomba wahusika kwanza do cabinet na financier mjitahidi tarehe 15 za mwezi wa 11 ripoti ya mwezi wa 10 vile vile itoke. Msirudi kuwa mnachelewa kama hivi inshallah. Kwa huyu mwezi wa 9 tumepata milioni 55 na laki 6 na 34 na franga 700. Komine ya kwanza, mkoa wa kwanza vile vile ni ule ule tu. Ni ule ule, ni Buhumuza. Na komine ya kwanza ni ile ile, ni Muyinga. Ni vile vile. Mkoa wa kwanza ni ule ule, ni Buhumuza, na komine ya kwanza ni ile ile ya Muyinga. Komine, mkoa wa kwanza ni Buhumuza umeleta milioni 22 na laki 4 na elfu 92. 22 milioni 492 mille. Bujumbura alhamdulillah, takbir. Ah, leo mashallah. Bujumbura ikivugo cyabo ni nagura ubutunzi. Muze muramenya ivyo iburi ntari ifise ikivugo. Butanyerera kirazira kunyerera ku ndongozi. Buhumuza humuriza COMIBU. Burunga agateka aho kamye. Gitega tegura imitego. Kwa hivyo Buhumuza humuriza igihugu kweli milioni 22 na laki 4 na elfu 92. Ndio ya kwanza. Allahu Akbar. Mtaniuliza kwa sababu gani zimeshuka mwanzo zilikuwa ni milioni 58. Ni kwa sababu kuna wenyewe walilipa, wakalipa kama miaka mitatu, miaka miwili, kama misikiti ilipa miaka mitano mitano. Maana yake hivi ilishamaliza. Ndio sababu unaona sasa zimeshuka shuka kidogo, lakini zitapanda kidogo vile vile. Alafu Bujumbura milioni 20. Allahu Akbar. Milioni 20 na laki 3 na elfu 30 na laki 1. Buhumuza hamuwezi. Hamuwezi. Buhumuza ngo yichunge, hamuwezi. Hamuwezi. Alafu Burunga kawaida ndo ya mwisho. Watu wa Burunga wainue vidole hapa. Watu wa Burunga wainue mikono.
Tabani.
Watu wa Burunga muinue mikono. Inabidi muende Burunga kufanya sensibilisation. Burunga ndo ilikuwa ya mwisho kidogo, lakini na yenyewe imeleta kidogo alhamdulillah, milioni 2,659,900 na franga 900. Alhamdulillah, sio pesa ndogo. Alafu pamekuja Butanyerera imefanya ni 5,510,000 na franga 500. Butanyerera. Butanyerera, mjue na mikoa yenu. Kuna watu mpaka hivi hawajui mikoa yenyewe na Burundi yenyewe tunayo. Alafu Gitega ikaleta 4,827,027 na franga 200. Zote kwa jumla 55,634,000 na franga 700. Na ndio sababu mnaona kazi kwa sasa hivi haisimami. Mwanzo tulikuwa tunakuja kila mtu anakuwa na uoga. Lakini hivi ukija na michango yetu hii unakutana kazi ziko zinaendelea. Alhamdulillah. Ndio sababu hiyo mnaona kazi ziko zinaendelea. Now, ripoti ya leo tumepata hii ni nini?
Milioni 2 500.
Za nini?
Hizi walichangisha
Zote tumepata 2,596,096 na franga 700, ambazo cash ni 1,946,700 cash hapa hapa. Alafu kwenye madeni tumepata 650,000. Na hizo 650,000 wenyewe wamezikubali, najua kama watazilipa. Wote ni wanaume wazima wazima. Wenyewe wamezikubali, wote ni wanaume wazima wazima. Kuna komine ambazo zimepata zero. Komine Mugina iko katika Bujumbura imepata zero, na komine ya Gitega Kiganda imepata 0-0. Hizo komine ni lazima watu waangalie vizuri. Adhana ya adhuhuri. Watukufu wa Islamu, acha tufikishe hapa kwa sababu komine tatu za mwanzo, ya kwanza ni Muyinga vile vile kama vile ambavyo nimezungumza. Komine ya pili ni Mugere. Mugere takbir. Mugere inapiga chini Mkaza, lakini najua kama Mkaza hii tour itakuwa ya kwanza. Mkaza vile nimeiona imesimama kidete, hii tour itakuwa ya kwanza. Komine ya tatu ya kwanza katika tatu za kwanza ni komine Ntahangwa. Ntahangwa takbir. Hizo ndio komine kubwa kubwa ambazo zimeweza kuchangia. Alhamdulillah ni kwamba zoezi liko linaenda vizuri. Tumuombe Allah tu atupe thabati na atupe uhai. Na sisi tunawathibitisheni ya kwamba insha Allah Taala kwa uwezo wake Mannan ambao ndo wa huwa al-awwal wa huwa al-akhir, viongozi wote kwa tukiwa pamoja tumeshikamana na Waislamu wakawa nyuma yetu, hatuna uoga wa kwamba jengo hili mwaka kesho kwa uwezo wa Mungu tunaliingia. Kama mwisho mwisho wa mwaka kwa uwezo wa Mungu tuombeanie dua tunaliingia. Jengo hili limekamilika vizuri sana. Sheikh, nakushukuru sana. Allah kulipe kila la khair. Wallahi lau maimamu wote wangelikuwa katika misikiti yao wanalisimamia kama vile ambao linasimamiwa hapa, ni kama hivyo tumelikuwa tumeisha maliza. Alafu tunajenga hospitali, kliniki, hata hapa isipokuwa hospitali kamili, lakini kliniki ya wilada. Hicho kitu tunakiumwa sana, na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atatuletea uwezo wa kuweza kujenga hicho kitu. Watukufu wa Islamu, miaka nenda miaka rudi, tuko katika matatizo ya jamii ya Kiislamu. Huyu uongozi kwenye ulitoka, kwenye ulipitia, nyie wote mnapajua. Jaribu kuwekeeni dua nzuri. Huo ni uongozi wa kuweza kuinua jamii ya Kiislamu, watoto wetu, wajukuu zetu, maimamu zetu. Mtu anaumwa, ni imamu wa miaka nenda mpaka rudi, faktiri ya milioni 5 mpaka wanamtangaza ulimwengu mzima. Milioni 5 wanamtangaza ulimwengu mzima. Mufti ambaye aliyekuwa ni mufti anaumwa, milioni 10 wanamtangaza ulimwengu mzima.
Hii ni kweli, ni jamii kweli. Innama tuaduna lawaqi, innama tuaduna lawaqi, innama tuaduna lawaqi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wa salli Allahumma ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin.